Naomba Biblia hiyo umpe Sefania Erasto aishike, na wewe mshikie kipaza sauti tu. Nami naomba usome sura ya 4, soma taratibu, soma kwa umakini. Wimbo ulio bora, sura ya 4 mstari mmoja tu, mstari wa kwanza. Naomba Atuleni mgeukie Sefania na Sefania mgeukie Atuleni. Mshikie kipaza sauti na sauti isikike. Nini Sulemani alikuwa akimwambia Mshunami na nini Sefania unamwambia Atuleni leo?
Nenda unapiga unahama, unapiga unahama, ukatazwi.
Tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri.
Mbona unasoma haraka haraka? Soma taratibu. Soma, wanasema soma kwa herufi kubwa.
Kazi yake yule anapiga picha, piga unahama.
Soma maneno yasikike na yaeleweke.
Hamna hapo napata eh.
Unasoma hivi, unasikia, unasoma hivi. Tazama, ili watu wasubiri hiyo tazama nini.
Nataka nipiga hii, uso zima ule na umbo. Ile ya pete ndo nani sana. Ya pete anasogea. Mimi hata kama sogea navuta hii.
Tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri machoni ni kama ua.
Nywele yangu kubwa.
Kuja, hujasoma vizuri, wala usitetemeke. Sema maana asiposoma vizuri ile maana ina wewe unayesikia huipati ile maana. Anza upya. Kipaza sauti kiwe karibu vizuri, sauti itoke.
Tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama ua,
Rudia tena, macho yako
macho yako ni kama ua,
mwangalie sasa. Mbona sasa macho ambayo uyaona? Unajua mhubiri ameandika, lakini haya ni mazungumzo. Unajua they are talking to each other. Wanaongea. Hii ni lugha ya maongezi. Kwa hivyo soma ukiwa unaongea naye.
macho yako ni kama ua. Nyuma ya barakoa yako nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mabavuni pa mlima Gileadi. Maeneo yako ni kama kundi waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa.
Haleluya. Yaani nikianza kuitafsiri hapa utasikia roho inatetemeka. Oh, haleluya. Jinsi ambavyo Sulemani anaangalia kifua, anaangalia kila kitu, anasema sijaona kama wewe, kumbe nyororo wapo, kumbe mziki wapo, kumbe Iringa wapo. Oh, haleluya. Basi huyu ndiye Atuleni aliyeandikwa katika Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa kwanza. Amina. Na sasa naomba kupaza sauti yule matron rafiki wa karibu wa Princess Atuleni. Nami naomba Atuleni ashike Biblia. Sogea mbele, mstari sura ya 8. Ongea. Kwa mimi nataka usome neno hilo ukiwa unamwambia. Kama ni moyo uonyeshe.
Neno la Mungu
Au juzi nakuona kule juzi ulikuwa umeshikana mikono hivi. Moyo hauko hapa.
linasema, nitie kama muhuri moyoni mwako,
Muhuri moyoni mwako.
kama muhuri juu ya mkono wako.
Haleluya. Jamani, mnajua muhuri ni chapa. Muhuri ni, na mnajua moyo ndio unatunza kumbukumbu. Akili haitunzi kumbukumbu. Kumbukumbu zinatunzwa katika, maana yake anasema hivi. Sefania asimsahau popote Maana yake anasema hivi, hatatoka kwenye moyo wangu. Maana yake anasema hivi, wadada wengine wakimwangalia Sefania wanaona ule muhuri, wanasema muhuri umeandikwa hivi, unaandikwa hivi, umechelewa, ninaye wangu. Endelea.
Kwa maana upendo una nguvu kama mauti,
Anamwambia upendo alionao kwake una nguvu kama nini?
na wivu ni mkali kama ahera.
Anamwambia nina wivu wa kukupenda asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Mwako wake ni mwako wa moto,
Mwako wa fire.
na miali yake ni miali ya
Yeah.
maji.
Umemaliza mstari wa 6? Ni mstari mmoja tu wa 6. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ni maneno aliyotamka Atuleni kwa Sefania. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema hivi, wanapendeza hao. Biblia inasema hivi, alitoa kiungo katika hapa kushoto kwenye moyo. Maana yake kwamba Atuleni anamwambia ninarudi mahala pangu. Amina. Ni mimi ambaye Bwana alikuchagulia. Kama ulihangaika kule Kazuramimba na Tandahimba, ilikuwa tu hujafunguliwa macho. Haleluya. Mshangilie Yehova kwa makofi. Amina, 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 amina. Basi ninaomba walete kwa wimbo pale kwenye madhabahu hii. Naomba kama ipo kanga chochote kile kitandikwe. Inawakawaka, inameremeta. Hii ndio alama ambayo anakwenda kuvikwa Atuleni Joel. Nami naomba niombe kwa ajili ya pete hii, kwa ajili ya madini yaliyotengeneza pete hii, yaoshe na kutakasa kwa damu ya mwana kondoo, na badala ya kuwa alama ya mwili ikawe ni alama katika roho, maana ndoa ni jambo la kiroho. Haleluya. Omba pamoja nami. Mungu aliye hai, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Wewe ni Mungu na hapana Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu yote. Ni wewe uliyemuumba mwanadamu kwa mfano wako. Siku ile ulipowaumba, uliwaumba mtu mume na mtu mke, ukawaagiza ukisema, zaa, ongezeka, jaza, miliki, tawala. Kwa damu ya mwana kondoo. Wewe Mungu ulianzisha ndoa, ukaweka alama. Nami siku ya leo katika madhabahu takatifu uliyoichagua kwa damu ya mwana kondoo, ninainua pete hii, ninainua pete hii, ninainua pete hii, ninaichovya ndani ya damu ya mwana kondoo. Itakasayo inatakasa, inayosafisha inaisafisha, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika ulimwengu wa roho ninaiambia kuzimu na kila nguvu za giza ya kwamba alama hii ni alama ya Mungu. Mungu aliye hai alianzisha ndoa ya kwamba Atuleni leo anawekwa alama Hii ya homa kwa damu ya mwana kondoo ikasimame, ikaonekane, macho ya wanaume yaone, ya wanawake yaone, macho ya dunia yaone ya kwamba ni alama ya utakatifu, maana ndoa ni takatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kama ilivyo ya duara, Bwana wa mabwana, upendo wao ukadumu kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, pete hii ninaiweka wakfu nikiiponya kwa jina la Yesu Kristo kuwa alama na chapa ya kwamba Atuleni ni mchumba wa Sefania hata siku ile Bwana, na utakaporudi siku ile kuu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Oh, haleluya. Basi naomba geuke, geuka, geuka, wapige picha mwaweza kwenda chini sasa. Sina maana mwageukie kanisa, mnageukiana ninyi. Bestman waweza kumwangalia. Kamata pete hii. Haleluya. Maana ya pete katika Biblia ni alama ya kwamba yule aliyevikwa amechaguliwa. Amechaguliwa na yule aliyemvika amechaguliwa kuwa mke. Amina. Haleluya. Na sasa wanaweka alama. Mtaweka alama kwa Sefania kutamka maneno haya. Basi Atuleni, utanyosha mkono wako wa kushoto na kidole kile cha pete utakishika Erasto, na wakati unamvika utasema maneno ukimwangalia, kwa sababu utakuwa ukimwambia yeye, na mkono wako kiweka alama kwenye kidole chake. Haleluya. Sema Mungu uliye hai. Hebu mshike kipaza sauti tafadhali. Tamka Mungu uliye hai.
Mungu uliye hai,
Tamka Mungu uliye hai.
Mungu uliye hai,
Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Bado usiweke, sema tu maneno. Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako.
Ninakushukuru kwa kunipatia mke, na mchana huu wa leo ninaweka alama kwa Atuleni Joel ya kwamba yeye ndiye nitafunga naye ndoa, ndoa takatifu katika madhabahu yako Mungu uliye hai.
Ninakushukuru kwa kunipatia mke, na mchana huu wa leo ninaweka alama kwa Atuleni Joel ya kwamba yeye ndiye nitakayefunga naye ndoa takatifu katika madhabahu yako Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Sema maneno haya. Atuleni Joel. Sema maneno haya. Atuleni Joel, pokea pete hii.
Atuleni Joel, pokea pete hii, pokea pete hii iwe
Weka sasa hiyo pete. Pokea pete hii, iwe alama, iwe alama kutoka kwangu ya kwamba nimekupenda, nimekuchora katika moyo wangu.
alama kutoka kwangu ya kwamba nimekupenda, nimekuchora katika moyo wangu.
Wewe ni muhuri, wewe ni muhuri.
Wewe ni muhuri, dunia ijue, kuzimu ijue, watu wote wajue ya kwamba nimekuchagua kuwa mke wangu.
Dunia ijue, kuzimu ijue, watu wote wajue ya kwamba nimekuchagua kuwa mke wangu. Kuzimu ijue ya kwamba wewe ni baraka, ndiwe ambaye Mungu amekuchagua kuwa baraka kwangu.
Kuzimu ijue ya kwamba wewe ni baraka, ndiwe ambaye Mungu amekuchagua kuwa baraka kwangu.
Nimiliki, nitawale pamoja nawe katika maisha ya dunia hii na katika utumishi wa Mungu aliye hai.
Nimiliki, nitawale pamoja nawe katika maisha ya dunia hii na katika utumishi wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu ninaweka alama.
Katika jina la Yesu ninaweka alama.
Pete hii ni alama isiyofutika kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Pete hii ni alama isiyofutika kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Amen. Shangilia Yesu.
Ninamuinua Sefania Erasto, yeye ambaye amepata neema mbele zako ya kwamba atasimama katika madhabahu hii na kutangaza kuwa mume aliyetarajiwa na kutangaza kuwa mjumbe wa Atuleni. Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Ninakushukuru kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake. Yeye amechagua nuru. Wapo vijana wengi, watu wengi, wanaume wengi waliochagua giza. Yehova, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ninamuinua Sefania patakatifu pako. Nyosha mkono wako, nikimgusa umemgusa Bwana. Fungua macho ya moyo wangu Bwana, macho ya moyo wake yatiwe nuru, yaone nyayo zako Yehova, masikio yake, masikio ya mwili wake, masikio ya roho yake yapate kusikia Roho Mtakatifu akisema naye ya kwamba ni wewe ambaye umeanzisha safari ya familia hii iwe ya utumishi. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ile alama na chapa aliyoiweka haitafutika, ninaiweka kwa muhuri wa moto, moto wa damu, damu ya mwana kondoo, Bwana wa mabwana. Nguvu za giza zianguke, maneno ya watu yaanguke, wachawi wa waganga waanguke, wasoma nyota waanguke, wanaomchukia waanguke. Ni wakati Bwana wa kuinuliwa, kila vita yake ni vita yako Yehova, kwa damu ya mwana kondoo. Yeye alianza hatua hii ya utukufu, ninaomba umbariki kila mipango yake, hata wakati wa harusi ninaamuru ifanikiwe kwa jina la Yesu. Utukufu hata utukufu, na watu wajue wewe ni Mungu, wewe sio mwanadamu. Wajue wewe ni Mungu, wewe sio mwanadamu. Unalolipanga linatimia kama mvua inavyonyesha kutoka mbinguni hata ardhini, na mimea ikazaa matunda. Ndivyo neno lako lilivyo. Neno lako linasema, Bwana wa mabwana, nikikutumikia utaniheshimu. Hivyo ninakushukuru kwa ajili ya Atuleni, maana umemheshimia. Safari ilikuwa ndefu, safari ilikuwa ngumu, safari ilikuwa ya kuchoka. Bwana, hata leo wewe ni Ebeneza. Usingekuwa wewe Yesu, Israeli na aseme sasa, au usingekuwa wewe Yesu, Atuleni na aseme sasa. Nami ninamwinua patakatifu pako Yehova, Bwana wa mabwana, uliyefuta machozi yake, uendelee kuyafuta. Tengeneza Bwana, umeumba Bwana mahala pa utulivu, mahala penye kivuli, mahala penye amani, hema lile, nyumba ile yaliyo makao yako Yehova, katika familia unayoiandaa, akiwa Erasto Sakarani, Sefania Erasto akiwa mume. Bwana wa mabwana, ninaipanda mbegu hii, ninaichora mbegu hii, ninaiweka alama hii katika mkono wake, kama pete ilivyo ya mviringo, ndivyo upendo wao hautakuwa na mwisho, hata wakati wako Yehova, hata ile siku kuu, wakati wa kujiliwa kwao. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, siku zake zilizosalia, hata ile Juni ambayo ninaitamka ya kwamba atasimama katika madhabahu hii, katika ndoa takatifu. Mlinde na nguvu za giza, masikio yake ninayafunga yasisikie dunia hii, wala upepo unaovuma kutoka kusini kwenda mashariki, kwenda kaskazini, kwenda magharibi. Bwana mtunze, tunza roho yake, tunza nafsi yake, tunza mwili wake kwa damu ya mwana kondoo. Utukufu wako uendelee kung'ara, nami napanda kama mbegu katika familia hii kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anastahili taji, anastahili utaji, nami ninaweka alama ya utaji katika familia yake kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika ulimwengu wa roho